Kamanda mpya wa Kanda Maalumu ya Dar es Salaam Lazaro Benedict Mambosasa amesema hakuna mhalifu ndani ya jiji la Dar es Salaam atakayebaki salama. Akizungumza wakati wa kujitambulisha kwa waandishi wa habari hapa, Kamanda Mambosasa anaanika mikakati yake aliyokuja nayo.
Mimi nipo kwa ajili ya kupambana na uhalifu, na niseme kupitia kwenu, niombe nisipimwe kwa vigezo vya renki yangu kwamba nafasi ninayochukua ilikuwa ni nafasi ya watu wakubwa sana, ni hao wamenipa nafasi hiyo. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba ninatosha, nitatoa ushirikiano wa dhati. Ninachoomba kutoka kwenu na kwa wananchi kwa ujumla ni swala tu la utoaji wa taarifa za uhalifu na wahalifu. Nitahakikisha ninawatumia maofisa wakaguzi na askari wa vyuo mbalimbali pamoja na watumishi raia wanaofanya kazi pamoja na jeshi la polisi ndani ya kanda maalum Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira rafiki na salama kwa wananchi wetu ili kuwaondoshea kero ambazo zinawatoa katika kufanya shughuli za kujiletea maendeleo, wanaelekea katika kuhangaika na uhalifu. Lengo langu ni hilo, na hilo ndio nimesema kwamba si vema nikaingia kimya kimya tena kwa watu niliofanya nao kazi baadhi, nikasema nitokee mbele yenu ili kujitambulisha na kuomba ushirikiano. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Aidha, Kamanda Mambosasa amesema yeye yupo tayari kwa kupambana na wahalifu.
Mikakati nitakayoifanya na niliyokuja nayo, kwanza ni kutambua uwepo wa vyombo vya ulinzi na usalama ndani ya Dar es Salaam, lakini natambua kwamba kuna kamati za ulinzi na usalama kuanzia kata, wilaya na mikoa. Ninatambua pia kuna waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge. Ninatambua kuna maafisa watendaji wa mitaa, vitongoji. Wote hawa nasema ni wadau wa usalama. Lakini natambua uwepo wa makampuni ya ulinzi binafsi ambao mara nyingi tukio linapotokea halitokei kisiwani, linatokea katikati ya mtaa. Kwa hiyo ninachokisema, mikakati yangu mimi ni kushirikisha Watanzania wanaoishi hapa kanda maalum ya Dar es Salaam kuhakikisha kwamba mhalifu hatakuwa salama, hataachwa atende uhalifu alafu wengine warudishe mikono bila utoaji wa taarifa. Ndio maana nimekuja kwenu nikisema naomba ushirikiano. Likitokea Temeke lazima kuna wanatemeke. Likitokea Kinondoni kutakuwa wana Kinondoni. Wasikae kimya. Watanzania wasifumbie macho uhalifu. Katika programu mbalimbali za polisi jamii kuna programu moja tunaita nyumbani kwangu hakuna mhalifu. Kwa hiyo ninawaalika wana Dar es Salaam wote, kila mmoja afikie mahala mwangalie mwenzake. Kufikiria kwamba tatizo hili ni la jeshi la polisi ni kufikiria vibaya. Kila mmoja kati yetu waandishi wa habari na wakazi wa Dar es Salaam anaweza kawa mtekwaji mtarajiwa. Kwa hiyo tusikubaliane na uhalifu.